Mimi niseme tu labda utulie kwanza, kwa sababu hili swala tumelisubiri kwa muda mno. Kwa hiyo tulia, watakuja. Ile presha papara achana nayo, kwa sababu leo ndio tunamaliza kila kitu. Umenielewa kijana?
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Ila umesema siku fulani ambayo tuje hapa ni ambayo ni leo. Watu wako wenyewe mimi siwaoni mpaka sasa hivi.
Sasa ndio maana nimekwambia tutulie. Siku zote wanakwambia subira yavuta nini?
Subira.
Yavuta heri, haivuti bangi wala sigara. Kwa hiyo ni swala la kutulia ili tuone, na wakichelewa au wasipokuja tunaenda ngazi za mbele. Wewe shida iko wapi?
Basi sawa, hamna shida kama ndio hivyo.
Na usije ukategemea mimi ni mwenyekiti wa kawaida kawaida. Mimi nafanya maamuzi yangu, tena sio ya kuongea sana. Nafanya maamuzi, kikubwa tu ni subira. Umenielewa?
Sawa mwenyekiti. Tuko pamoja na wewe.
Haya, sawa. Haya. Kwa hiyo swala hapa ni kutulia, tusubiri.
Sawa, hamna shida.
Nasikia nahisi ndo hao wanakuja.
Ah, picha wako hao.
Vijana wenyewe ndo hao. Karibuni vijana.
Vijana wako nani eh?
Karibuni, mnaweza mkachukua mawe mkakaa hapa, maana viti vimesambaratika, havipo kabisa.
Hivi kwani wewe panyarodi gani unatuambia sisi tuchukue nini mawe haya? Haya mawe sisi tunakaaje haya kwenye haya mawe? Unavyotuona sisi ni brand.
Aro, we kijana, unasema mimi ni nani?
Kwani huyu nani huyu?
Sasa nyie mnaonekana kile nilichoambiwa kwamba nyie ni majeuri, ni watu wa hovyo. Nimekuja kukiona mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Shida sio ujeuri, shida jitambulishe wewe nani tujuane babu.
Kwa hiyo mnaleta dharau, si ndio? Sikieni niwaambie vijana, huu ni moto wa kifuu, sio moto huu wa kawaida wa kuni za nini. Kama mjui, mimi ndo mwenyekiti ambaye nimeteuliwa sasa hivi. Baada yule mwenyekiti kuonekana ana madudu madudu, kafumaniwa sijui kafanyeje. Alafu na nyinyi mnakuja na mbwembwe.
Sasa muda wote ulikuwa wapi? Jieleze mjomba, so unakaji madudu.
Aro, we kijana, nitakuchukulia sheria.
Mwenyekiti, kiukweli sisi hatuwezi kukaa kwenye mawe kwa sababu sisi ni brand. Hatuwezi kuziweka kodi zetu chini kwenye mawe. Kama huna viti tutaimaliza ili swala hivi hivi kwa sababu swala sio refu mwenyekiti wangu, tutalimaliza tu.
Kwa mkae chini, si ndio?
Mwenyekiti, unajua sisi tumefanya mambo mengi na maisha jinsi yalivyo ni kama dunia ilivyo. Dunia inazunguka inarudi pale pale, inazunguka inarudi pale pale, na maisha ndivyo yalivyo hivyo hivyo. Kwa katika mwanzo tulivyokuwa mwanzo wa dunia na ilivyozunguka imetuleta huku huku tulipokuwa sasa. Tukaona haya mambo kibinadamu na jamii inavyotutizama sisi, tukaona hatuishi kama ambavyo wanaishi watu wengine. Tukajiorganize, tukaona si vyema, na kitu kinachosababisha sana sana ili tuonekane watu wa ovyo ovyo ni pikipiki yenu. Tukaambizana sisi na jamaa wangu bana, inakuweje ili tuishi safi, tulete pikipiki, na kama tulivyokubaliana tumeleta pikipiki yenu. Tunataka tuishi maisha ya amani ambayo hayana zensheni ya aina yoyote.
Yaani kifupi tumetaka kuanza mwaka mpya na sisi wenyewe roho zetu ziwe mpya.
Yes. Pia
Basi niseme hamna shida, kwa sababu mmefanya mambo yamekuwa mafupi. Kwa watu wengine mngefanya mambo yakawa marefu. Funguo hapo unayo, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna swala lingine la kuhusu hela. Ile hela yao umewaletea?
Nimekuja nayo kabisa.
Umekuja nayo? Sasa ingekuwa vyema ungenipa sasa nikawakabidhi wale hela.
Mwenyekiti, hapo kwenye kuhusu swala la pesa, sisi kusema ukweli, hata vitabu vya dini vyenyewe vinasema samehe 7 mara 70. Sisi tumeamua kusamehe, tumeamua kufunika kombe mwanadamu apite, kwa sababu sisi ni vijana na huyu bwana ni kijana na wewe mwenyekiti ni kijana.
mwanadamu apiti.
Unaelewa maisha jinsi yanavyoenda. Hii dunia ni kama ground, tunazunguka, mwisho wa siku tutatokea pale pale. Unaelewa? Ardhi ya mama Kizimkazi, ukihitajika utaitwa. Sisi mwenyekiti hatutaki kompleni nyingi, hata hiyo hela sisi hatuitaki. Tumeamua tu tumsamehe kijana mwenzetu, funguo hii hapa.
Cha msingi hapa mwenye pikipiki mwenyewe yupo na watuhumiwa mmekuja. Kwa hiyo tusiwe na mambo mengi sana, ni kukabidhi tu pikipiki ya watu na kuiangalia, je, ni nzima?
Naomba nimalizie kwa kusema kwanza, mimi kama mimi mwenyewe binafsi na maisha safi, kwanza nimejipata, niko vizuri. Shida hizi ndogo ndogo uliniona, yani kwanza tumefika, umeona tumekaa chini, Ni kwa sababu sitaki kuchafuka. Niko very smart.
Okay, sawa. Mimi naona hayo tumemaliza. Cha msingi hapa kijana, kwa funguo yako.
Mwenyekiti, mimi nataka nimpe kijana mwenzangu usia kama kijana mwenzangu. Aisee, ndugu yangu, siku zote hata kwenye ukweli, maisha ya ukweli, kitu kinachoitwa mke wa mtu, mke wa mtu sumu. Lakini nyie vijana mnajidai magetoni mwenu mna maziwa. Unavyomuona mtu mke wa mtu, ujue mke anauma bro. Sijui unaelewa? Anahudumiwa na mme wake, kila anachotaka anapewa. Wewe unaenda kumtongoza, unamtaka umchukue. Bora umekutana na sisi tumekupola pikipiki, ungekutana na watu wengine wale wa Mombasa. Sisi bana mwenyekiti, ya kwetu ndo hayo. Mimi naona tugaiane mkono tu. Shukrani ndiyo mwenyekiti, mimi nilikuwepo jana. Na mimi bwana.
Sasa ndugu yangu.
Wewe si hapo hapo, usije ukachafua. Unajua gharama yake.
Sawa, nenda.
Anayestahili kugusa ni mke wangu peke yake.
Poa, nenda.
Wewe vipi babu?
Shapata funguo yangu, mtaniambia nini? Sasa mwenyekiti, shukuru sana ndugu yangu.
Na mimi niseme tu kijana, ushirikiano ni mwema na nimeona ushirikiano wako. Kwa hiyo cha msingi wewe ondoka na chombo chako, lakini sasa kwenye hiyo hela kidogo hata mimi ungeniangalia angalia mwenyekiti.
Ah bwana, nenda na wewe.
Eh? Imekuwa mbaya sana hiyo.
Nenda bwana. Niambie mwanamke.
Safi.
Ah, nimekuja. Nasikiliza wito wako.
Hamna, nilikuwa nimekuita hapa, nilikuwa naombi, nilikuwa nakuomba kuna sehemu naelekea nataka unipeleke. Ila sasa kwa hapa hivi sina hela, kwa hiyo nilikuwa nataka unipeleke afu baadaye nakutumia.
Siwezi kukusikiliza kwa sababu bosi wangu wenyewe hapa yenyewe hajui. Kama nimekuja hapa kukufuata wewe.
Ndio maana nimekuomba unisaidie.
Tafuta pikipiki nyingine. Hapana.
Basi.
Usinichanganye, niache.
Yaani haya yote umetaka wapuuzi. Bila hivyo hata nisingetokea hivi mimi. Ah. Wow.
Wazungu wanasema don't touch. Kwanza kiukweli nikusifie mtoto. Umependeza sana. Tena sana kuliko ambavyo mimi nilivyokuwa nimekuzoea.
Asante mume wangu.
Hongera kwa hilo. Love, siku mbili ngapi nimekuja hapo nyumbani nikaonana na Chopa, tumeongea vizuri. By the way, sijakuona. Kwa nikaona sio vyema, nikasema basi nitarudi kwa awamu nyingine, at least niongee na wewe mawili matatu. Na wanasemaga hivi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Na ni kweli, nashukuru Mungu tumekutana hapa njiani. Umenipunguzia urefu wa safari yangu. Sikuja na mambo mengi nianze sijui nielezee vipi, lakini unaona hizi kodi nilizozipigilia kwanza.
Nakuona mume wangu, naona umetoka huko sasa hivi yani nash nash na mimi mkio nitapendeza hata kidogo.
Sasa hivi vitu nilivyovivaa gharama yake hapo kwenu, hiyo nyumba yenu mnaweza mkajenga hata nyumba 7. Hivi unavyoviona hapa, kuanzia hapa hapa kwenye nini hapa kuja kwenye nakshi nakshi nilivyo down mpaka chini. Yaani kabisa inakuhalisia kabisa na inakuelezea hii ni maisha mapya ambayo nimeanzana nayo. Kuanzia sasa mama, nataka niishi maisha yangu. Nimepata mpenzi mzuri, mkali kama malaika.
Hivi unaongea ni masiala, unanitania au ni kweli? Maana
Love Love, Loveness, una jina zuri sana tena la upendo. Na tumeishi maisha mazuri, safi namna gani, lakini huwezi jua. Unajua mimi nilikuwa na vitu vingi sana ninavyovipitia. Ni vile tu ulikuwa hujui. Ila ni kwa sababu nilikuwa sina sehemu ya kwenda. Naomba unisikilize. Nikielezea mengi hatutomaliza. Ila kikubwa ni kutaka kukuambia kwamba kuanzia sasa mimi na wewe, kama mwanzo ulikuwa umetuzoea unatuita sijui waume zangu, kuanzia leo kaa ukijua una mume huyu mmoja chopa basi. Mimi mpaka sasa hivi namilikiwa na chuma mpya.
Yaani mume wangu Mkojani, leo wewe wakurudi wa kuniambia mimi maneno hayo? Mimi mkeo. Najua ndio tulikuwa tunakwazana mara kwa mara, lakini kumbuka nyewe ni wanaume zangu na nawapenda sana. Sasa inakuwaje yani leo unanitamkia hayo maneno mimi mkeo?
Ndio maana nikakwambiaje, zamani ilikuwa, lakini kwa sasa hivi naomba ujue kabisa kuanzia sasa mimi na mke wangu ananipenda, tunapendana. Full stop. No discussion. Wazungu wanasema. Bye. Labda nikumalizia mwisho. Nizungushe kama Chris Brown afu nipige ile.
Yesu. Yesu mume wangu. Sasa Mungu wangu jamani, kwani mimi hii ni laana gani? Yaani mume wangu ameondoka nyumbani muda mrefu, nimemisi, amerudi. Sawa ndio nakubali kapendeza, kajipata. Ila sasa ananikataa njiani kabisa, barabara nyeupe hivi kweli? Kwani mimi nimewakosea nini? Sawa tu, hamna shida.
Habari yako kijana?
Safi mwenyekiti, kwema?
Kwema tu. Si mlikuwa mnaenda wapi?
Sisi unajua harakati kumekucha asubuhi sasa hivi.
Sasa hivi ni macho yangu au unachokiona kinaniongopea?
Mwenyekiti bana, ujue mwenyekiti wewe kijana lakini jau sana. Sasa hapa kitu gani ambacho kinakushangaza?
Kwani
Hii sio ndoto, ni natural sure.
Kwa hiyo unataka kuniambia mmebadilika moja kwa moja?
Yaani mwenyekiti, kuhusu swala la kubadilika, unaona tangia ile siku tumekuja kukabidhi ile pikipiki.
Ndio.
Kwanza ile siku ndo tulijivua haya mambo kabisa. Biashara za kanzu na tai ndo yaani tulimaliza kabisa. Kwa sababu mwaka ni mpya, tumeamua tuanze kila kitu kipya.
Ase, nimefurahi sana kusikia hivyo, kwa sababu vijana ndio nguvu kazi ya taifa, alafu vijana ndio wafanye mambo mema, sio kufanya ujinga ujinga kama mliokuwa mnafanya. Yaani mwanamke mmoja wanaume wawili. Kikweli ile ilikuwa inanikata maini, ilikuwa inanikata maini na niacha hoi, lakini kwa kuwa nimesikia mmebadilika, umekuwa kama hivyo, nimepata furaha kikweli.
Yaani mwenyekiti, sisi wenyewe, mimi na rafiki yangu tulikuwa tukikaa kiukweli, tukikumbuka yale mambo tuliyokuwa tunafanya, yaani najikuta ninafurahi wenyewe, kwa sababu ule ulikuwa ndio filangoto kama unavyosema wewe, ni madudu yale. Wewe haiwezekani tunavaa kanzu, mwenzangu anavaa msuli, tukitembea kama madume ya pwani. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumebadilika, kwa sababu sisi vijana ndio nguvu kazi ya taifa.
Yaani kiukweli na mimi kwanza nilikuwa nimeshaandaa bomu kubwa, yaani ningelipuka ingewafanya kitu kibaya. Lakini vipi, huyu unayemuona ni mke wako au ndio bado mambo yako yanaendelea?
Yaani mwenyekiti, mimi sitaki kuchamba sana umbea, labda yeye ajieleze kidogo. Mamkali.
Yeah, mimi ndo mwenye mali, yani official.
Unaongea kweli? Basi mimi kusema kijana, nimefurahi sana kusikia hivyo. Na maisha siku zote ni akili. Ule mwendo ambao ulikuwa unaenda nao ulikuwa ni mbaya, ungefika mahala ukafanya jambo baya na isingekuwa vyema na serikali isingekufumbia macho kiukweli. Mimi niseme tu nimefurahi kusikia hivyo, niwapongeze kiukweli.
Basi sawa, hamna shida mwenyekiti, kutakia safari njema.
Naruhusiwa kumshika huyu?
Wewe usimshike sana, mshike kidogo.
Vijana.
Basi sawa mwenyekiti, hamna shida.
Hamna shida. Na
Lakini mimi hebu naomba nikuulize swali moja.
niulize.
Maana siku ile kwenye kikao tulikuwa hai hai. Hivi yule mwenyekiti mwenzako yule Cheusi Media ilikuwaje kwani?
Aha, unazungumzia yule mwenyekiti Aliyokuwepo kabla yangu, si ndio? Hasa yule mwenyekiti nilimkuta jambo, unajua alitaka kuichezea serikali, akawa anafanya mambo yake kiuhuru, si masuala ya wanawake, anatumia cheo vibaya. Kwa serikali ni kama bahari, bahari huwaga ikai na uchafu aisee. Wakamtoa, nikaingia mimi ambaye kiongozi kidogo nina maadili na muonekano, japo ni kijana, lakini mambo yangu nafanya kwa uweledi. Nadhani tutashirikiana.
Kwamba bana usifuate nyenjo kama za yule bwana. Maana yule jamaa alikuwepo wanawake wakipeleka kesi pale. Basi sawa mwenyekiti. Ngoja sisi tukuache kidogo.
Sema nimefurahi kumuona huyu. Sijui anaonekana ni anatoka kwenye misitu ya Kongo.
Ngoja kauze kiwanja mwenyekiti. Mwenyekiti bwana.
Hii inafurahisha sana. Aisee, huyu kijana ananisukuma na kunisukuma kabisa. Sema nimefurahishwa na kapu yao. Wanasema sijui kapu, sijui niyo kapu. Wenyewe wakina nani? Halinihusu. Acha niondoke zangu.
Ndio hivyo ndugu wangu, kama nilivyokuambia. Yaani mwezi sasa hivi nimezongwa hata yaani hata sielewi. Kwa sababu kila mwanaume kashanikataa, sio Chopa sio Yesu. Tena hasa huyo Yesu kama nilivyokuambiaga alikuwa ameondoka nyumbani, hakurudi. Ila juzi nimemkuta njiani nakwambia, nikasema mume wangu je nimkumbatie, alivyonistopisha. Mpaka nikashangaa nikasema kwani vipi? Labda nikajiuliza labda kwa hii nguo alikuwa ni baba alikuwa hajaipenda. Alipotoka hapo akaanza kunipa maneno ya shombo. Oh, sikutaki. Sijui sasa hivi nimempata si mwanamke mzuri, si kushinda wewe. Sijui sasa hivi nimejipata. Ukiangalia kweli amejipata, maana amekuja nakwambia cheni nakwambia sijui mamini, yani kapendeza hatari. Lakini amenikataa katu katu. Huyo Chopa naye kanifukuza nyumbani kwake. Yaani hapa nilipo sielewi hata naenda wapi.
Ngoja kwanza ni
Na hizo nywele zako umekuwa kama mtoto wa kike.
Haujui. Twende kwenye mada udugu. Lakini nilikwambia udugu. Asosikia udugu umvutika guu. Nilikwambia umri wako mdogo. Mabwana wote wawili utawaweza. Kaone. Basi nilikwambia lakini wewe.
Nimejuta udugu wangu. Yaani bora tu ningemkubali hata yule bodaboda sasa hivi ningekuwa na amani.
Kaone. Eti na kigoni chako mtaani. Lakini si nilikwambia wewe. Haya, kijana tu bodaboda yule. Handsome boy. Umemkataa. Mpaka kapigwa hapa kabisa tunaona, kapelekwa kabisa kwa mwenyekiti kwa ajili yako wewe. Eti na mabwana yangu na mabwana wangu. Muone sasa. Nini?
Sasa wewe naye nakuelezea udugu wangu, unaendelea tena kunipa, yaani unaendelea tena kunichamba, yaani kuniongezea machungu baada ya kuendelea kunishauri nijue tunafanyaje. Yaani ndio kwanza endelea kuniponda. Sasa ndo mambo gani hayo?
Utakuja ufe mapema mtoto mdogo. Basi nilikuwa nakwambia wewe. Kila siku nakwambia achana nao. Wewe unaweza kumiliki mabwana wawili wewe. Udugu. Silikwambia utakuja ufe mapema umri mdogo. Nataka nikuagize maji ukaniletee, lakini uko ulivyochoka unaweza kwenda kufia ndani. Naonekana kabisa umechoka leo mpaka bandama.
Sikia nikwambie, kama amekushinda ya hapa, peleka huko kwenu.
Ndio naondoka.
Maushanchosha.
Awe vipi kama kuku kideri?
Yaani hapa nilipo mwenzio nimechoka hatari. Yaani huu mguu ndio ulikuwa unakuja kwako. Yaani nina mawazo kupindukia.
Au unataka kusema nini tena saizi mwenzako niko hai hai unavyoniona hivi?
Yaani ninavyokuambia wanaume zangu wote wamenikataa. Sio Chopa sio Yesu. Mchana kwape na sijui hata nimefanya nini wala kosa langu silijui.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema afadhali kidogo japokuwa sio sana, maana vile vilikuwa vitaira. Shoga yangu ulikuwa unajizalilisha muda mwingine. Hata kama ulikosa mabwana, lakini sio kwa mabwana wale. Misukule si misukule, michizi si michizi. Wewe ndio kuing'ang'ania kuipenda, sasa hivi wamekuacha tena unaumwa. Sawa, ndio kama walivyosema wenyewe, ndio ulikuwa unasema. Haya, wamekuacha kisa nini?
Yaani hapo mimi ndo sielewi. Maana alikuja huyo Yesu, kaja na mwanamke wake nakwambia nasikia sijui kabwabwaja kambwabikia yule mwenzie. Katoka hapo kaambia oh, mimi na huyo nanili tena basi nishapata wa kwangu. Mimi nikachukulia masiara na kutana naye njiani, nimemuona mume wangu nimemesi nimhagi alivyonitoa.
Aibu unaona mie.
Sasa sikia nikwambie shoga yangu, mimi hapa unavyoniona mwenzako niko hai hai, nina jambo langu, nina birthday yangu, nataka nifunge mtaa. Nishatoa vya kwangu vingi sana. Sasa hivi zamu yangu mimi nao warudishe mizigo. Sitaki mbambamba, nataka nifunge mtaa huu, umeona? Yaani shoga yangu nataka nifanye birthday iwe pambe Kigoma kinakesha kuanzia asubuhi mpaka usiku shoga. Upo na sasa hivi nishapigwa simu kwa vijana vishatoka. Hebu unasemaje?
Ila kingine ninachokuomba ndugu wangu, maana sijui kitakachonitokea huko, maana nilifukuza lakini bado niking'ang'aniza. Kwa huko ninapoenda sielewi. Kwa kama ikitokea nilifukuza sina pa kwenda. Naomba nije hata nyumba kwako nifadhili tu japo hata kwa siku kadhaa tu.
Wewe sikia nikwambie, relax, rudi nyumbani kanywe soda ya baridi, hiyo pressure itashuka, alafu mimi nitakuja kusikiliza vizuri. Sawa ndugu wangu?
Sawa.
Haya, sawa. Nenda sasa, nakuja.
Yaani ujue ndugu yangu, siamini kama leo kweli tumebadilika. Tumekuwa watu wa maana kabisa. Tukipita sasa hivi na sisi salamu tunapewa. Sio kama zamani muda wote wazee wa Serenge kama Msomali. Mpaka kuna muda nikikumbuka vile vituko tulivyokuwa tunafanya, yani ingekuwepo movie ingekuwa inaongoza kwa mauzo yani hapa Tanzania.
Na ndio maana wanakuambiaje, ukiwa mtoto unatarajia kuja unakuwa nini ile, imenitoka mwanangu. Ukiwa mtoto unakuja unakuwa kijana, unakuwa kijana unakuja unakuwa mtu mzima mpaka uzeeni. Sasa ile stage ambayo tulikuwepo nayo tulikuwa vijana. Sasa hivi tumekuwa watu wazima, ndio maana tumejielewa. Sasa hayo mambo ni ya kawaida. Ni kweli tumepitia vitu vya tofauti kiasi kwamba kwenye mfumo wa kijamii sio yalikuwa sio mambo mazuri. Kwa hiyo hivi ni vitu tu vya kawaida kawaida, tufanye tu, yameisha, yamepita, basi tuanze na maisha mengine.
Yule jamaa ndio yeye au unamfananisha?
Na yule wewe ule nguo ya Yanga wewe. Samani nakuomba njoo. Vipi hapo?
Safi.
Kama kawa eh?
Kama kawaida.
Ndio.
Yaani nimekuja hapa kwa heshima yako. Angekuwa mjinga huyu, alo tungezipiga.
Sikiliza ndugu yangu. Tusifike huko. Siku zote wanakuambia hakuna marefu yasiokuwa na ncha. Hakuna mapana yasiokuwa na mwisho. Kama maisha yanabadilika, sisi binadamu nane tusibadilike? Mti wenyewe unaanza kuwa mdogo, unabadilika mpaka unakuwa mkubwa. Yaani Chopolo kwa umemzoea kipindi kile wa kwenye kanzu na sasa tofauti. Yaani kiufupi tumebadilika mimi na ndugu yangu.
Sasa hapo kilichobadilika hapo kitu gani sasa? Nyinyi binadamu nyinyi mnaweza kushia mwanamke nyinyi?
Hapo tu. Na ndio maana nilivyokuona nikasema nashukuru Mwenyezi Mungu leo umenikutanisha na kiumbe ambao nilikuwa natarajia. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimekuona, kwa sababu nilikuwa nawaza huyu kiumbe ni lini nitamuona, at least kidogo tuongee mawili matatu. Aliyakuwa sisi ujue sisi ni wanaume. Sisi wanaume ndio tunaezikana. Na leo imekuwa kama surprise, yani imekuwa kama neema. Na ndio maana nimeamua kukuita. Hayo masuala ya mke mmoja kwa wanaume wawili, naomba unisikilize kwa makini. Mimi nimekuita hapa tutatue au tuondoe zile tafulani zetu ambazo tulikuwepo nazo zamani 2025. Sasa hivi 2026 tunaenda na mambo mapya. Kwa hiyo baba, mimi nimekuita hapa tumalize kabisa tofauti zetu. Sasa hivi kwanza unatuona katika mazingira tuko kama zamani, tupo katika makanzo. Sasa hivi tumewaka, sasa hivi tumejielewa. Sasa hivi mimi na maisha yangu nimeoa baba. Kwa sasa hivi mimi na huyu jamaa kidogo tusha tengana. Wewe na sasa hivi amebaki na nyumba yake, mimi sasa hivi nipo na mke wangu. Kwa hiyo hapa tuongee kama wanaume, hata kesho na kesho kutwa tukikutana, au kesho na kesho kutwa tukiwa na shida tusaidizane. Hicho tu. Sikuja tuanze zesheni za zamani. Full stop.
Yaani sisi ni wanaume. Juu unaelewa? Wanaume inabidi mambo mengi tusaidiane, kwa sababu mwanamke hawezi kushika chepe, hawezi kupiga sululu, hawezi kuchimba kaburi langu. Wewe ndugu yangu ambaye tunagombana leo, Kesho na kesho kutwa kweli wewe utaweza kuchimba kaburi langu ukiwa una kinyongo moyoni? Ndio maana tumekuita hapa nia na dhumuni tumalize tofauti zetu kati ya sisi na wewe.
Na wewe
Mambo yaliyokuwepo yanaendelea yaishe, ndugu yangu.
Alo, kwanza yani nikikumbuka zamani. Acha nicheke. Jama, ila nao wanawake wana uvumilivu. Yaani wewe ulikuwa kama mwendazimu vile. Yaani mtu mzima na akili zake timamu. Kuvaa kanzu na tai. Alo, toka nizaliwe wewe ndo mwanadamu wa kwanza kukuona umevaa kanzu na tai. Yo, ulikuwa unajionaje wewe? Yaani nikikutazama nilikuwa nacheka peke yangu. Maana kanzu lile. Alo, kama nuua gana. Yo, alafu kofia lako juu lina mapembe hivi. Yaani mtu akikutazama, alo anaona kabisa hili limetoroka Mirembe.
Na ndio maana alikuwa ananiita chizi wa Mirembe. Na hivyo ndugu yangu, watu tunabadilika. Yaani mimi mwenyewe nilikuwa natamani siku moja hata nikutanie ndugu yangu. Kwa sababu nilikuwa nikikuangalia ujue najiuliza hivi wewe ni Mluguru wa Matombo au Muha wa Kigoma Kazola mimba? Kwa sababu nikikuangalia kama una vinasaba hivi na Baba Levo.
labda atakuwa ndugu yake naniliu nani Msachesa.
Au itakuwa zela, maana hiyo pua mimi nilikuwa nakufananisha na Baba Levo.
Oya. Alo, pua hii ina kazi nyingi bwana mdogo, kuwa na heshima. Mi pua hii ndo inaniweka mjini. Yaani nikifika shamba nikinusa tu hivi, mashelisheli yangu yote mabichi nayajua. Nikifanya hivi yaloiva yote nayajua. Oya, kuwa na heshima. Tajiri wangu.
Basi sawa ndugu yangu, hakuna shida. Sisi tuseme tulichokuitia ndo hicho. Tunashukuru kwa kuwa nawe umetuelewa. Kesho na kesho kutwa tukikutana tusinyimane hayo madili ya kupata 200 300.
Alo, acha mimi niwahi maana nawahi mashelisheli yangu atakuwa ashafika sokoni saizi.
Basi sawa.
Basi sawa. Ila hapo kwenye mashelisheli naomba uniletee mashelisheli ya shilingi 5,000 na mimi nipate kudambua kidogo na mtoto mkongomani.
Ah, wewe usiwaze hivyo vitu vidogo hivyo.
Basi hamna shida ndugu yangu.
Basi sawa.
Shida.
Basi sawa, kweli ni bwana.
Ah, tunashukuru baba, safari njema.
Sawa.
No.
Ila jamaa mfupi yule.
Au ujue kwenye maisha ya kweli hapo, ujue sasa hivi unajaribu kutengeneza. Sasa hivi kila tuliyemkosea tukionana naye, tukipata bahati naye kukutana naye, tunamwomba msamaha. Sasa sikia bwana, ndugu yangu. Nikiangalia hapa muda naona kama umeshanitupa. Mwenyewe unavyojua sasa hivi nina chuma kipya. Kwa hiyo sasa hivi kidogo nataka nikaji.
Maana na wewe mwanangu unavyojidai na huyo demu wako kama Sharukani na Kajoli hivi. Vina muda basi.
Tajua mwenyewe sasa.
Basi baridi familia.
Haina noma mwanangu.
Hamna shida.
Fresh.
Baadaye nitakucheki basi tukaangalia game ya Simba.
Ah, haina noma mwanetu.
Poa poa. Ila kwanza nimcheki mwanangu Skuzi hapa. Ya michongo ya hela sasa hivi.